Basi nitoe maelezo mafupi kidogo kuhusu rehema kamili, kwa sababu watu wengine wanashinda kuelewa rehema kamili ni nini. Rehema kamili ni msamaha wa adhabu baada ya kuungama. Sawa eh? Waga tunafanyaga rehema, ndo maana yake ni hiyo. Sasa kamili maana yake unapata kamili kabisa. Kwa maana gani? Tunapoungama kwamba tunasema tukafanya malipizi, si ndio? Lakini hatuwezi kujua uzito wa dhambi yako Mwenyezi Mungu ameuchukua namna gani kule. Hata ile adhabu anayokupa padri, maana malipizi ni adhabu eh. Sifikiri malipizi ni kitu cha kubebeka eh. Watu wanaenda tu kasali saa mara matano naenda tu salamu Maria, ile ni adhabu unaifanya, ni malipizi yale, sawa. Sasa tuwezi kujua ule uzito wake, Mungu ameridhika na adhabu hiyo, basi wanasema basi wala kuna weza kuombewa rehema. Kanisa wakati fulani likasema basi watu wanaweza kupata rehema ya kuondolewa hizo adhabu zao. Kulikuwa na rehema za muda au rehema ambazo hafifu tuseme hazijatimia, na rehema kamili. Sasa huwa ina masharti yake, sawa eh? Apati mtu yeyote kwamba inatolewa mahali maalum kama maeneo kama haya ya hija. Lakini sharti la pili, unapaswa uwe umeungama, sawa. Na kama hujaungama basi walau wanatoaga nafasi walau ndani ya siku 7 baada ya kutolewa baraka uungame, sawa. Ushiriki ekaristi takatifu inapotolewa rehema kamili hiyo, sawa. Hiyo ina cha siku 2 baada ya siku hiyo hiyo, maana umeshiriki misa ekaristi takatifu leo hii, sawa. Na la tatu, usali kwa nia. Kwanza la tatu ni kusali kanuni ya imani, tumeisali kwenye misa. Na nne ni kusali kwa nia za Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu kila mwezi ana nia zake maalumu kwa ajili ya kuliombea kanisa. Basi tunahimizwa na sisi tuungane naye kusali kwa nia maalumu. Hiyo ni kama sehemu ya kama masharti au njia ya kutufikisha kupata hizo rehema kamili zinazotolewa kwa njia ya kanisa, sababu kanisa limepewa uwezo huo, limepewa mamlaka hayo kuweza kuwapatia watu rehema kamili. Na hivyo basi tutasimama tutasali hiyo kwa nia ya Baba Mtakatifu, sababu mengine yote na mimi yametekelezeka au mengine yatatekelezeka baadaye kama hilo la kuungama, na baadaye tutapata baraka hiyo maalumu ya rehema kamili. Tusimame. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako. Maria Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Nami kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa niaba ya kanisa ninawapatia wote rehema kamili kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.